Yalizuka maneno mengi sana kuhusiana na mwanadada huyu Nicole Joyberry kuhusiana na kesi yake ambayo alikuwa anatuhumiwa kuiba mamilioni ya pesa kwa watu kupitia mchezo wa upatu. Lakini leo tutapata kujua nini hasa hatma yake. Kesi ya mwigizaji Joyce Mbaga 32 maarufu Nicole Joyberry na mwenzake Rehema Mahanyu miaka 31 ya uhujumu uchumi inatarajiwa kutajwa leo Jumatatu Machi 24, 2025 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni iliyopo Kinondoni. Washtakiwa hao kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani hapo Machi 10, 2025 na kusomewa kesi ya uhujumu uchumi kama kiwemo la kuongoza genge la uhalifu. Siku hiyo wakili wa serikali Roda Maingu aliwasomea mashitaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Lugemarila. Katika mashtaka yao washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai 2024 na Machi 2025 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Washtakiwa wanakabiliwa na mashitaka matatu, la kwanza la kuongoza genge la uhalifu kwa lengo la kujipatia fedha. Na hii bwana ndio habari kamili ambayo iliyotufikia siku ya leo. Baada ya kuona kile ambacho kinachoendelea kwa Nicole Joyberry kwenda kusomewa kesi yake, na leo bwana tutajua nini mbivu na nini mbichi na mbivu, leo tutazifahamu leo. Lakini niliweza kupitia katika mitandao ya kijamii ya Nicole Joyberry, labda kama atakuwa amesema neno lolote, lakini Nicole mpaka sasa hivi hajasema neno lolote tangu alivyoposti mara ya mwisho ile posti ya kuwachamba watu wote ambao waliokuwa wakimnenea mabaya kutokana na kile ambacho kilichomkuta. Lakini pia vile vile aliwachamba watu wengi kweli kweli, hasa wale ambao walikuwa pengine walikuwa wanataka kumchangishia pesa, labda kwamba kashindwa labda kutoa pesa na nini, kawaambia kwamba hakuwa anashindwa kutoa pesa. Lakini pia vile vile nilipata nafasi ya kuongea na Wolper Stylish siku mbili hivi nyuma, siku mbili tatu nyuma niliongea naye na alizungumza maneno mengi hasa, na mojawapo lilikuwa hilo kwamba Nicole hakuhitaji msaada wowote. Nicole hakuhitaji pesa wala dhamana. Nicole anajiweza mwenyewe, na kama yeye angekuwa kama kweli ya Nicole angekuwa anahitaji msaada, basi Wolper Stylish angeweza kumtolea huo msaada, na kiwanja chake kimoja tu kingetosha kabisa kumtolea dhamana Nicole Joyberry. Mwanadada huyu mlimbwende mwenye heka heka nyingi sana mjini tunamfahamu vizuri. Hebu tumuombee Mwenyezi Mungu katika kesi hii ambaye iliyompata na ambayo iliyomkuta. Kama kweli hakufanya shughuli hizo wala hakuendesha genge lolote la wahuni na au wa matapeli, basi Mwenyezi Mungu amnusuru katika hili. Lakini kama kweli amefanya, basi mahakama itatenda kazi yake, na sisi bwana tunamtakia tu kila la kheri kwa kile ambacho anakifanya, na pia kama kweli limetokea jambo hilo, basi inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atatoka katika hili. Lakini pia vile vile tumeweza kusoma comments mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kumhusu Nicole Joyberry. Hebu tusikilize tujue hasa waja wanazungumza nini katika hili ambalo linakwenda kutokea siku ya leo. Wengine wanasema kwamba tumuombee Nicole ili aweze kutoka katika kesi hii, na huyu mwingine bwana asema hivi kwamba mtu mwenyewe alivyo live na ambavyo mnavyomweka hapa ni tofauti kabisa. Ni gumzo lingine ambalo lishawahi kutokea kwenye mitandao, na kwamba vile muonekano wake tulivyomuona alivyokuwa mahakamani ni tofauti vile tunavyomuonaga na tashtiti zake na akiwa kwenye makeup zake. Lakini pia vile vile wengine wakasema kwamba kama atakutwa na kosa hilo basi afungwe. So hizi ni comment chache ambazo nimezisoma kuhusiana na Nicole Joyberry. Lakini pia vile vile jamani, tufahamu kwamba hakuna mtu ambaye hana makosa. Kila mtu ana makosa na kila mtu ana madhaifu jamani. Kwa vyovyote vile wale wote ambao wanafanya kazi na Nicole, udugu zake wa Nicole, basi wapate kumwombea Nicole aweze kutoka katika hili. Mimi sina lingine, ni Mswahilina wa AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.